Shoprite.
Leo tumetembelea maonesho haya ya 47, maonesho haya ya SABASABA ya kimataifa. Kwanza tumeona namna ambavyo wenzetu wa TanTrade kupitia mtendaji na bodi yake kwa ujumla, namna ambavyo wamejipanga kwa kiasi kikubwa ili kazi hii na maonesho haya yawe na ufanisi mkubwa sana. Lakini zaidi tumeona maana ya maonesho haya kuwa ni ya kimataifa baada ya nchi nyingi kuwa zimeshiriki kwa sehemu kubwa katika maonesho. Lakini zaidi pia tumeona maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona pia kuna wafanyabiashara wengi wanaotoka Zanzibar, lakini pia wanaotoka upande wa Tanzania bara. Sasa ile concept na ile maana halisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia maonesho haya tumeona namna ambavyo pande kuu mbili hizi za Muungano wa Tanzania na Zanzibar zilivyoshiriki kwa kiasi kikubwa kwa kuleta wafanyabiashara wao ili wawe sehemu ya maonesho haya makubwa. Lakini jambo jingine tumeona maana sasa ile concept ya hakika ya kwamba maonesho haya ni chachu kubwa sana kwa wajasiriamali. Tumeona wafanyabiashara wengi ukiachana na pande hizi kwa ujumla, lakini tumeona bidhaa nyingi ambazo zimeoneshwa hapa na ambazo zimekuwa na tija kubwa katika maonesho haya. Wafanyabiashara walikuja hapa wakiwa na mali nyingi, lakini mpaka sasa tumepita kwenye baadhi ya mabanda tumeona mali zao nyingi ambazo wamekuja nazo kwa kweli zimebaki chache. Na hii inamaanisha wazi kwamba hayakuwa tu watu kuja kutazama, bali ilikuwa ni maonesho ya watu kuja kutrade, lakini zaidi kuja kununua bidhaa ambazo zimeletwa hapa. Lakini jambo jingine muhimu, sasa tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia, na kikubwa ambacho tumekishuhudia ni kwamba maonesho haya yamebeba teknolojia mbalimbali. Yamebeba teknolojia katika sekta za kilimo, katika sekta za habari, lakini tumepita pia kwa wenzetu wa China, wa India. Tumeona namna ambavyo teknolojia hii imetuweza kutumika kwa kiasi kikubwa na imekuwa ni pendezesho kubwa katika maonesho haya. Na kwa sasa baada ya teknolojia hiyo kuwa imekwishaonwa, kilichosalia ni kuitransfer technology ili iweze kufanya kazi katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Lakini jambo jingine kubwa la kujivunia, tumeona bidhaa nyingi ambazo zinatengenezwa kwenye viwanda vya ndani vya nchini hapa. Na hili nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kazi kubwa pia ambayo wameiweza kwa kusimamia viwanda vingi vya ndani ili viweze kuzalisha bidhaa ambazo pia tumeona bidhaa nyingi pia zinasafirishwa kutoka ndani, lakini zingine zinauzwa pia katika masoko ya AGOA nje ya nchi. Hii kwa kweli ni jukumu moja kubwa ambalo sisi kama watumishi tunapaswa kuliendeleza kwa kiasi kikubwa ili mwisho wa siku basi Tanzania iendelee kufahamika na kujulikana kwa mataifa mengine. Lakini mwisho tumeona ile concept ya Mheshimiwa Rais ya 10% ya mapato yetu ya halmashauri kukopeshwa kwa wajasiriamali wetu. Tumeona namna ambavyo pia wajasiriamali hawa wameweza pia kuhusishwa katika maonesho haya na wamekuwa mashahidi wa namna ambavyo mitaji hiyo imeweza kuwasaidia kuweza kukua kibiashara, na hasa kuwakuta hapa inaleta dhana nzuri na pana kwamba maonesho haya yanagusa picha ya kimataifa, yanagusa picha ya kitaifa, lakini yanagusa pia picha katika local level au katika local authorities. Na kwa mantiki hiyo utawakuta wafanyabiashara wa kati, wadogo na wafanyabiashara wakubwa wanaoportray message au sura ya biashara za kimataifa. Na kwa mantiki hiyo sasa niendelee kutoa wito kwa wenzetu wote ambao hawajafika katika maonesho haya kwamba wafike katika maonesho haya ambayo kwa hakika yameboreshwa kwa kiasi kikubwa sana. Mara nyingine zote, kwa mfano maonesho ya 46, maonyesho ya 45, barabara hizi zilikuwa ni za vumbi, lakini leo tumeona namna ambavyo TanTrade, lakini kwa kusaidiana pia na mawizara wamefanya kazi kubwa sana pia kuhakikisha kwamba hapa tunakuwa na barabara za lami, lakini na miundombinu mingine yote ambayo ni nadhifu na sasa inabeba ile taswira kwamba haya sasa ni maonesho ya kimataifa. Na kwa mantikio sasa watu waendelee kufanya biashara, lakini pia muda umeongezwa kutoka muda wa kawaida kuja mpaka saa 2, na tumekwisha ahidiwa kwamba kwa maonesho mengine muda utaendelea kurekebishwa. Hali ya ulinzi na usalama iko vizuri, na ndio maana narejesha pongezi kubwa sana kwa wenzetu walioratibu maonesho haya, lakini zaidi pia tunamshukuru sana na tunawashukuru sana marais hawa, Rais Dr. Samia lakini na Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa ushirikiano wao mkubwa wa namna ambavyo wamefanya ili kuhakikisha kwamba International relation na diplomasia kwa ujumla, basi inakuwa dhana muhimu katika maonesho haya.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.